Asifiwe ndugu mpendwa msikilizaji, karibu katika kipindi cha Sibuka TV, kipindi muhimu cha baraka na neema tele kutoka kwa Mungu atupendaye. Leo tena tumekusanyika mahali hapa tusikie Mungu anasema nini nasi. Nami ndugu yako nayo furaha kubwa kwa wewe kupata nafasi kuwa pamoja saa hii katika kipindi hiki. Naomba tuombe sasa. Mungu Baba Mtakatifu, mfalme wa falme, Mungu tupendaye uishie na kumiliki, Mungu uliye mwanzo na mwisho wa maisha yetu, wewe unayetujua kuliko tunavyojijua wanadamu. Asante kwa nafasi njema ambayo tena tumekusanyika pamoja na ndugu zangu hawa wasikilizaji wangu na watazamaji wa kipindi hiki. Karibia Bwana, jidhihirishe kupitia neno lako ambalo li hai tena lina nguvu, linaweza kuokoa, kuponya na kubariki. Ubarikiwe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mtenda maajabu tupendaye. Kwa jina la Yesu, anza nasi, maliza nasi kwa utukufu wako mwingi, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Mungu akubariki sana kwa kuwepo katika kipindi hiki, na leo tutakuwa na ujumbe kidogo kama mgumu au utate pengine kwako kuelewa. Kuwa na jina la kuwa hai uliyekufa. Kuwa na jina la kuwa hai uliyekufa, au mfu aliye na jina hai. Tutasoma Biblia zetu katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, naye ajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Haya ni maneno mazito, alafu ni magumu kuyasikia, kuyasikiliza, lakini hasa yanapozungumzwa juu ya mtu ambaye yanamhusu, ni maneno mazito, lakini ya muhimu na ya maana sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Daima tunapoishi hapa, tunafahamu kabisa kwamba tunaishi hapa kwa neema ya Mungu tu. Na tena katika ulimwengu huu kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo ya aina mbalimbali, magumu kwa mwepesi. Lakini katika ulimwengu huu tunajua kabisa aliyeumba ulimwengu ni Mungu, muumba mbingu na nchi, Mungu aliyetuumba sisi sote. Kwa tunaposikiliza maneno ya Mungu, ndipo maana yake tunasikiliza Mungu anasema nini nasi. Kwa sababu Mungu anasema nasi kwa njia ya neno lake takatifu linapohubiriwa, tunapolisoma pale pale, wakati huo huo Mungu anasema na roho ya mtu. Ungependa kujua, kwa mtu mwingine angependa kusema, ningependa sana kuongea na Mungu, Mungu awepo niongee naye, labda nimuulize yale na yale, au nijieleze kwake kuhusu mahitaji yangu ya namna hii. Hata mimi ningependa sana kuwa na mawazo kama hayo, lakini neno la Mungu linatuambia Mungu yupo wakati wote pamoja nasi. Na Yesu Kristo alisema, nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amesema sitawacha wala kuwapungukia kabisa. Na hii ndio inaonyesha jinsi ambavyo Mungu anaujali ulimwengu, yani walimwengu, na jinsi anavyojishughulisha na alivyojipanga kikamilifu kuhakikisha tunaishi salama salimini na kwa na matumaini mema kwa maisha yetu ya hapa na baadaye. Katika mistari hii tumesoma ni katika makanisa saba ambayo Mungu aliyesema na Yesu Kristo aliyefunua kwa Yohana mtume. Yohana ni mtume ambaye alikuwa wa mwisho katika mitume wote kufa. Alipita misukosuko mingi tangu Yesu alipoondoka.
Yesu aliishi ulimwenguni miaka kama 33, kama 30 na nusu, sorry. Na miaka baada ya miaka hii aliondoka kwenda mbinguni. Na tangu alipoondoka mitume walianza kuishi maisha yale ambayo walikuwa wameshayapata kwa Yesu. Wamemwamini Yesu Kristo, wameokoka, wamebadilishwa kabisa. Na sasa ameondoka. Kwa kutoka miaka ile mpaka miaka 100 ambayo inadhaniwa huyu mtume aliishi ni miaka mingi, karibu miaka 70. Yesu tangu amemwacha Yohana na mitume wengi kufa, alikuwa bado yuko kwenye uso wa dunia. Sasa miaka 100 ukianza kufuatilia maisha ya mtu, ujue mtu huyu amepita maisha mengi ya aina mbalimbali, magumu na mepesi, hata ya vilio na huzuni na mambo mbalimbali, kwa namna ulimwengu ulivyo. Kama vile we ndugu yangu, hata wewe inawezekana kabisa uko katika mazingira pengine ambayo yanakupa utata magumu, uko kwenye msukosuko labda fulani, au majaribu unapitia, au adha mbalimbali, kwa sababu tuko ulimwenguni. Katika ulimwengu huu maisha tunaishi yanaashiria kabisa kwamba ni mahali ambapo kwa kweli hapatufai wanadamu kuishi milele. Kwa yale tunayokutana nayo, yale ambayo tunapambana nayo, maisha yetu yote yanaleta huzuni, mashaka, hofu, vilio na aina zote zisizo njema. Na ndio maana Yesu alipokuja, kama maandiko yanavyosema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwamini asipotee, katika kile kitabu cha Yohana Injili sura ya 3 mstari wa 16, ni kwamba Mungu alitazama jinsi ulimwengu ulivyoharibika na jinsi wanadamu wanavyoishi katika mazingira magumu, lakini pia kwamba wamekosa matumaini kabisa ya kuingia mbinguni, lakini pia matumaini ya maisha mema kufuatana yale wanaokutana nayo kila siku. Sasa tunakutana na maneno haya wakati Yohana miaka yake mwisho mwisho, Yesu amekufa, amezikwa, amefuka, amepaa kwenda mbinguni. Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, katika hali ya mateso mengi makubwa, hata kutengwa na jamii, baada ya kuona wameshindwa kwa namna zote kumuua kwa aina mbalimbali, kwa visu, kwa moto, kwa mafuta kumchoma na kwa mateso mbalimbali, walishindwa kabisa wanadamu, wapingamizi wa Injili takatifu. Na mwisho akaamua kumfunga, kumtupa kwenye kisiwa kitwacho Patmo, kisiwa ambacho kilikuwa hakina kitu, jangwa tu, mawe na kokoto na kadhalika, wala huwezi kupata jani au tunda au chochote au binadamu kule. Kwa hiyo akabaki Yohana kule, wakamfunga ili afe ikiwezekana kwa njaa na kwa aina yoyote, labda magonjwa, lakini akose kabisa mkusanyiko wa jamii kama ilivyo kawaida ya wanadamu. Lakini hawakujua kwamba mabadiliko ya roho ya mtu ni maamuzi ambayo huwezi kuyazimisha kwa namna yoyote, iwe kwa shoka, iwe kwa bunduki, iwe kwa kombora, iwe kwa mateso yoyote. Maamuzi ya roho ya mtu huwezi kuibadilisha, hasa inapoamua kumfuata Mungu. Huwezi kuitisha, huwezi kuibabaisha. Kwa nini? Kwa kuwa maisha aliyoamua ya ushirika wake na Mungu ni maisha ya kipekee, yale ambayo Mungu anataka ndiyo mtu awe nayo. Na hasa Biblia inasema kwamba mtu akiokoka anakuwa na Mungu, Mungu anakuwa pamoja naye wakati wote. Na kwa namna hiyo yote anayopitia mwanadamu anapitia pamoja na Mungu wake akiwa ndani yake. Tunapomwabudu Mungu, hatumwabudu kiakili. Hatuabudu kwamba leo naenda kanisani nitakutana na Mungu Kama vile ambavyo tunavyokutana sisi wanadamu tukienda kusali, kwamba pale yuko Yohana, pale Mathayo, Mariamu Magdalena, sijui Yusufu, tunaonana kwa macho. Tunapokwenda kanisani mara zote tunasema tunaenda kukutana na Mungu. Ukweli halisi Mungu anakuwa ndani yetu tayari. Lakini tunapokwenda kukusanyika mahali pa kusali, ni namna tu ya kukusanyika pamoja kwa kutengeneza ushirika wa walio wengi kwa pamoja. Mungu akae katikati yao, aseme nao, awape mausia yake, awajenge, lakini pia ule ushirika uunganishe na kutuweka katika hali ya umoja na kutiana moyo, na kwamba hata yule ambaye alifikiri labda yuko peke yake akute kwamba tuko kumbe wengi, na ndio maana tunakusanyika. Lakini pale pia Mungu anakuwepo kutenda maajabu. Ndio maana makusanyiko ya dini, yani makusanyiko ya ibada ya kweli ni ya muhimu sana, hasa kwa mtu aliyokoka, kwa sababu kusanyiko lina maana iwapo kweli wameokoka na Mungu anatawala ndani yao. Kwa hiyo katika maisha ya wokovu, maisha ya wokovu ni maisha safi ya kujitenga kabisa na dhambi. Tunaposema mtu ameokoka, maana yake ameikana dhambi kabisa na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake katika moyo wake. Amekiri kabisa kwa kutambua dhambi, ubaya wake, na hivyo kuikataa na kuigeuka na kuitubu kwa wazi mbele ya Mungu, akiwa ameazimia kwamba sasa naanza maisha mapya ya kumpendeza Mungu, kinyume kabisa na dhambi na tamaa ya dhambi na nguvu za shetani. Kwa wokovu ni maamuzi ya dhati, maamuzi makamilifu yasiyo na mchanganyiko. Wokovu ni kujitenga kabisa na dunia na dhambi. Wokovu ni kuwa mbali na uovu na uasi na mawazo yote maovu na kushikamana kikamilifu na Mungu ambaye anakaa ndani yako na mimi ndani yangu. Tunaanza kuishi maisha yake, kufuata maelekezo yake na kuwa na misimamo ya kanuni zake za kiroho takatifu, kinyume kabisa na muundo wa dunia na namna yake. Na wokovu hatuokoki kwa kujiamulia. Wokovu tunapokea kwa Mungu baada ya kusikia neno la Mungu na kujitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Alafu kulingana na neno la Mungu linavyokusuta, unachukua maamuzi ya kuitubu ile dhambi na kukubali kwamba wewe ni mwovu na kumtaka Yesu akusamehe na kukuokoa. Hayo ndiyo maamuzi ya wokovu. Na kutoka pale safari inaanza ya wokovu, kama nilivyosema, naanza kutembea katika wokovu. Na maisha ya wokovu ni safi, hayana mchanganyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameeleza wazi jinsi gani mtu anaweza kuishi katika wokovu na akashinda dhambi na shetani kabisa. Neno la Mungu linamwezesha mtu kuishi maisha yenye uwezo juu ya dhambi na shetani. Sasa Mungu Yesu Kristo wakati ule anamtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo, anaongea naye kuhusu katika kanisa moja inaitwa Sardi, katika ile sura ya 3 ya kitabu cha Ufunuo. Ni miongoni mwa kanisa yale 7. Anasema kwa malaika, anasema haya ndiyo anenayo yale yeye aliye na hizo roho 7 za Mungu na zile nyota 7, na yajua matendo yako. Naona Mungu anajua matendo ya kila mtu, matendo yake. Na ndio maana katika maisha ya wokovu sio maisha ya kuangaliwa na watu au kuogopa watu au kujificha kwa watu au kujificha popote. Ni maisha ambayo lazima unapogeuka Yanahusika na Mungu aonaye katika moyo wa mtu tangu anapoamua. Na ndio maana kama wakati wa kuokoka hukuamua vizuri, ufuata mkumbo, huwezi kuendelea na wokovu, utashindwa njiani. Lakini kama ulikutana Mungu kabisa katika moyo wako, manake Mungu aligusa moyo wako, aliufunua, akauweka wazi madhambi yote ya moyoni, yakawa wazi machoni pa Mungu, akakumulikisha ukajitambua. Na hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyoendelea kila siku baada ya kuokoka. Unaishije katika mwenendo maisha ya wokovu? Je, unaendelea kutembea katika ule ukiri uliosema tangu sasa natubu na acha dhambi zote, naamua kumfuata Yesu na kuishi maisha matakatifu? Au unaendeleaje baada ya toba? Sasa ikajulikana kwamba katika kanisa la Sardi, Sardi ni kanisa ambalo maandiko yanasema liko na mambo ya mchanganyiko. Hebu nisome kwa kirefu kidogo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Hii ni ajabu. Ana jina la kuwa hai lakini amekufa. Maana yake nini? Nje anaonyesha kabisa kwamba huyu ni mtu mzima, lakini ndani ya moyo wake ni mfu, yaani amejaa madhambi, mawazo machafu, uadui, magomvi, tamaa mbaya na kila aina ya uovu uko ndani. Lakini nje anaonyesha maisha kama ni mcha Mungu kwa matendo ya nje, lakini ndani ya moyo wake kuna kitu kingine. Kwa watu wanapomwona nje wanasema huyu mcha Mungu, mtu wa Mungu, huyu mtu wa Mungu. Wanapokuona unaenda mahali pa kusali, wanajua kabisa anaenda kanisani kumcha Mungu. Aidha hata kama unahubiri, pengine kuhubiri na hapo unahubiri, wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini Mungu aonaye sirini, akitazama moyo wako, anaona unachosema mdomoni ni tofauti na kile kilichoko moyoni. Kwa nje unaonekana mtu wa Mungu katika matendo na shughuli mbalimbali kama mtu wa Mungu, juhudi, labda kuimba au kufanya nini kama nilivyosema, lakini ndani ni mwovu. Na ubaya wake matendo mara nyingi hayo ya kujifanya huwa yana kikomo, yana muda, na unaweza kumdanganya tu asiyejua, asiye na Mungu vizuri, lakini yule mwenye Mungu atajua tu hapa anafanya maigizo huyu, lakini kwa kweli hamchi Mungu, hayuko Mungu ndani ya moyo wake. Kwa sababu Mungu anatakiwa kae ndani ya moyo yetu. Ibada za kweli zinaanza katika moyo wa mtu. Ndio maana Yesu siku moja amekutana na mwanamke Msamaria kwenye kisima, amekuja kuteka maji. Yesu alimwambia majira yamefika ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu anawatafuta watu hao wamwabudu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho, na hivyo wanaomwabudu lazima wakutane ndani ya roho zao. Kwa Mungu utazama moyo, huyu anayenikiri kwa kinywa, huyu anayenitamka kwa kinywa, huyu labda anawaambia wengine habari za wema wa Mungu. Je, moyoni mwake yukoje mwenyewe? Yuko vipi ndani ya moyo wake? Anachosema je, ndicho kile anachokiishi? Anachokihubiri je, ndicho anachokiishi? Kule kutembea kwa kunyata na kama hofu ya Mungu, je, ndivyo alivyo ndani ya moyo wake? Mungu anagundua kabisa kwamba hayuko hivyo.
Sasa alipolitazama kanisa la Sardi aliona kwamba linaonyesha kama liko hai lakini limekufa, na linatambulikana kwamba liko hai lakini ni mfu, mbele ya Mungu ni maiti, hakuna uhai. Na ndio maana hata matendo yake haliwezi kuzaa mema, nazaa mabaya, nazaa unafiki, uongo. Linazungumza kila ambacho wao wenyewe hawakiishi. Sasa hiyo ni dhambi mbaya, ni unafiki. Ndio maana akasema kwamba, anasema hivi, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Maisha yake alikuwa anajulikana mtu wa Mungu, lakini ukamilifu haupo ndani yake. Kuna michanganyo changanyo, kuna mapungufu pungufu yanayoleteleza atie aibu, asimpendeze Mungu, Mungu asiridhike na ibada yake. Unajua ibada zinafanyika sana, lakini je, tuna uhakika gani kwamba Mungu anapokea hizo ibada? Kwa sababu kuabudu si kitu, hata kumtamka Mungu si kitu. Kitu cha maana ni maisha yako ndani ya Mungu. Una mahusiano gani na Mungu wako? Na ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu wako, lazima Mungu atajidhihirisha kwako, lazima. Na ndio maana lazima utambue hata unapomwabudu Mungu, usije ukafanya maigizo hata siku moja, unapoteza muda. Maana huwezi kumdanganya Mungu, utadanganya watu. Watu watasema huyu ni mtu wa Mungu, kama nilivyosema, una jina la kuwa hai lakini mfu. Watu wasema huyu ni mtu wa Mungu sana, anasali sana, anafanya moja mbili tatu mambo ya kimungu. Lakini Mungu akitazama anaona kitu kingine kabisa, anaona ni maigizo, kwa ni makufuru. Anafanya ambacho yeye mwenyewe hakifanyi, yani hakiishi. Ni sawa sana kuambia watu wengine wanasema usifuate ninavyoishi, fuate ninavyosema. Amna. Tunataka kile unachokisema kinawezekanika vipi kukiishi au kukitenda. Kama hakiwezekaniki kutenda au kukiishi, usikizungumze, unyamaze kimya. Aidha uachie wale ambao wanaweza kuishi hayo wanayosema, lakini vinginevyo ujulikane wazi. Nimesema wokovu ni maisha ya wazi, peupe peupe, sio ya kificho, sio ya kificho, sio ya unafiki. Hatuishi si kwa kujificha, tunaishi kwa wazi, kwa wazi kabisa. Kwa mfano, maandiko yanasema mtu anapokoka anakuwa nuru. Sasa nuru, kwa mfano tukisema taa, labda ukiwasha taa mahali pa giza, giza litotoweka. Na ili watu waliomo mle ndani wamulikishwe taa, itabidi uweke taa mahali pa meza ili pate kuwamulika wote na wote waone kilichopo hapo. Sasa mtu alipookoka haokoki kwa kificho, kwa wazi hadharani. Na hivyo ndivyo hata maisha yake ya kila siku lazima yaangaze, yaonyeshe kile anachosema katika maisha yake mwenyewe. Ndio maana nasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Watu hawezi kwenda gizani kama taa ipo. Sasa usije ukajifanya unamcha Mungu wakati humchi Mungu. Ni makufuri, ni kejeli. Sasa kanisa la Sardi kulikuwa na mchanganyiko wa watu ambao wanajifanya watu wa Mungu wakati sio watu wa Mungu. Wanafanya matendo ya nje waonekane watu wa Mungu wakati ndani ni waovu. Ndio maana usimtumikie Mungu kwa kusema kwa matendo. Usifanye vitu vyovyote vya kimungu au huduma yoyote au kazi yote ya kimungu ukimaanisha kwamba hivyo vitakupa credit au vitakupa haki ya kuhesabiwa mtu wa Mungu au mtoto wa Mungu au mali ya Mungu au mtu aliokoka. Hapana.
Huwezi kumhonga Mungu. Mungu hababaishwi wala hapungukiwi, hana haja chochote, ana haja na roho ya mtu tu ibadilishwe, ishikamane naye, iache uovu basi, vinginevyo unapoteza muda bure. Ndio maana nasema hivi, una jina, uwe na mwenye kukesha, utoke gizani, uyaimarishe yanayodorora au yasiyokamilika au yanayosuasua au yemba yemba yanataka yarejee nyuma, uyaimarishe. Ndio maana daima mtu yeyote aliyokoka ataishi daima kwa kanuni zinazomwezesha aishi na kumpendeza Mungu siku zote za maisha yake. Mungu amfurahie. Kwa najua nifanye nini ili niendelee kumpendeza Mungu, niishije ili niendelee kumpenda Mungu. Ndio maana utasoma, utamwona mtu kama huyo anaomba daima, ni mtu wa maombi ya mara kwa mara, apatapo nafasi haiwezi kupita siku asimwombe Mungu kamwe. Anajua maombi ni ushirika na Mungu, ni namna ya kujiwakilisha, kujihudhurisha mbele za Mungu, kuwa na wakati wa kuongea na Mungu katika roho yake, ili Mungu asikie na atambue kwamba huyu anaomba hili, anaomba sahihi na kweli ametambua kwamba hapo anapungukiwa, na kwa namna mimi hilo nampa, ameomba vizuri. Lakini sio hivyo maombi tu, ili kutunza ushirika na kuwa na maisha yanayompendeza Mungu, lazima neno la Mungu awe rafiki, iwe chakula chako cha kila siku, kama vile ambavyo unakula ugali na chakula kingine kwa afya ya mwili wako. Unahitaji pia kula neno la Mungu kama afya ya maisha yako, ili uwe na uwezo wa kukuza ile hali ya kiungu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe katika neno lake. Unapolisoma neno la Mungu, unapolitafakari neno la Mungu, unapoliwaza waza, unapoligeuza kujilinganisha na maisha yako ya kila siku, ndipo linapopata nafasi ya kukufinyanga na kukutengeneza na kukuunda na kukuosha. Kwa kuwa neno la Mungu linalinganishwa kama maji yanayosafishwa uovu, lakini pia linalinganishwa kama nyundo inayovunja vunja uovu na kuharibu ili kutengeneza kitu kizuri kipya. Kwa neno la Mungu lina kazi kubwa katika maisha ya mtu aliyokoka ili kumwezesha ampendezeshe Mungu, amfurahie Mungu. Neno la Mungu lina uwezo wa kukukosoa, na ndio maana unaposikiliza linapohubiriwa popote, iwe kanisani kwako, kama mhubiri ni mhubiri wa kweli na ana roho ya Mungu ndani, Mungu atamtumia kusema wazi wazi mapungufu ya watu ambayo hayamo na uovu wao na hila na kila namna ya uovu, atasema nao kupitia neno lake. Sasa mtu yule wa Mungu daima huwa mnyenyekevu, kwa kuwa anatambua kwamba Mungu anapohubiriwa ni Mungu anasema na yeye binafsi. Haangalii nafsi ya mwingine, anaangalia nafsi ya kwake. Kwa sababu nini? Ameuchukia uovu, ameamua kumfuata Mungu kikamilifu. Kwa anapenda sikiliza mafundisho yanayomwonya, yanayomsahisha, yanamweka sawasawa katika mapenzi ya Mungu, huyafurahia. Lakini mwovu huyachukia, hayapendi. Ndio maana kizazi tulicho nacho sasa hivi hakipendi kuambiwa ukweli, hakipendi kukemewa maovu yake, hakipendi kurekebishwa, kinataka kwenda vile vile. Na ndio maana wakati wote ukitaka kurekebisha utatengeneza uadui.
Mwenye haki daima huonekana kama mwiba kwa mwovu. Huwezi kukuta wamekaa pamoja hata siku moja. Kwa nini? Dhambi ikiwa ndani ya mtu ni roho, dhambi ni roho. Sasa huyu aliokoka anakuwa na roho ya Mungu ya wokovu, na yule mwingine pengine na roho ya shetani. Hivyo hawezi kushabiana kuwa pamoja, vitapingana. Na ndio maana sasa tunakuta mwovu anamchukia mwenye haki, hata kama wakati mwenye haki wakati hajamchukia kabisa, anampenda. Kwa sababu unajua kabisa alama moja ya mwenye haki ni kuwapenda watu na kuwahurumia na kuwawazia mema na kuwatakia mema bila kuwategea. Kwa sasa mwovu mara zote huchukia ukweli, na ndio maana sasa akiwemo kanisani atataka kuupindisha ukweli ulingane na hali alionayo ya udhaifu wake. Ndio maana mahubiri mengi leo makanisani ni ya kuridhisha matakwa ya watu, sio kusema kweli ya Mungu inayowatengeneza watu wamgeukie Mungu. Anahubiri au anafundisha maneno ya kuwafurahisha, kuwapendezesha, kwa anatengeneza kundi kubwa la wanaomuunga mkono, alafu na yeye sasa anaendelea kudanganyika kwa kuungwa mkono huko, kwa sababu roho ya uovu iko ndani yake. Maandiko yanasema uimarishe yaliyotaka kufa. Unapokaa kanisani, hakikisha maisha yako ni sahihi. Na tena ukionywa au ukikemewa, ni haki yako, ni halali yako ukemewe, uonywe, ili pale unapopotoka upasahihishe. Maana ndio mapenzi ya Mungu. Mungu anasema anempenda umrudi humkemea. Na Mtume Paul anamwambia yule mchungaji kijana Timotheo, anamwambia kemea, karipia na kuonya kwa uvumilivu mwingi, maana ni siku za uharibifu. Masikio ya watu ni kama yametiwa ganzi, mpaka yazibuliwe kwa makemeo makali na maonyo makali, na wakati mwingine hata adhabu. Kama vile mtoto anaelelewa na mzazi anayempenda, hata mwacha mtoto kila siku anakosa, anaishi maisha ya hovyo hovyo, atabaki kumbembeleza. Lazima atachukua fimbo siku moja, atamchapa kumrekebisha. Huyu ni mzazi mwenye akili anemwanzia vema mtoto wake, sio anamdekeza dekeza dekeza tu, vyovyote anavyofanya anaacha. Huyo sio mtoto. Ndio maana leo kuna watoto wengi ambao ni kama hawana wazazi. Pengine sababu kubwa mtoto huyo labda aliachiliwa tu, au alikosa malazi kwa sababu wazazi hawakuwepo, labda walifariki, au pengine wazazi wenyewe hawakuwa na nafasi ya kukaa na watoto. Na ndio maana wazazi lazima wahakikishe umuhimu wa kufuatilia maisha ya kila siku ya mtoto. Mtoto anaishije, anashinda wapi, tabia zake, ili ufuatilie anapobadilika, uchukue hatua zinazopasa. Maandiko yanazungumza wazi, anasema mlee mtoto katika njia ipasayo, hata iache atakapokuwa mzima. Tena karipia, kemea kwa uvumilivu wote, uchape viboko, kumnyosha, kumrekebisha. Ndio maana katika kanisa lazima kuwe na maonyo ya dhati kwa uzito wake, kwa sababu dhambi ni kifo, sio peremende, sio chakula, ni mauti. Ukiangukia dhambini, maana yake ni kwenda jehanamu moja kwa moja, ukiishi maisha ya dhambi. Ndio maana we mhubiri lazima uhubiri ukweli huo, waambie watu waache dhambi, alafu waishi maisha matakatifu na watunze utakatifu. Swala la kutunza utakatifu ni lako wewe, sio sawa na mnyama. Mwanadamu amepewa akili ya kwamba hili ni baya na hili ni nzuri, na Biblia ni mwongozo, unatia nuru, utambue maovu na mema, usiishi katika maovu daima, utoke katika maovu uingie katika mema ya Mungu, na Mungu utashangaa anavyokubariki.
Na huo ndio upendo wa Mungu, kukuambia ukweli juu ya maisha yako na kukukemea unapokosea na kukurudi kwa fimbo unapokwenda nje. Lazima Mungu akuweke sawa kwa sababu anakupenda. Tuna mifano katika Biblia, walioachilia watoto wanatenda maovu, wanasema oh, wanangu msifanye hivi, sio vizuri, sio vizuri. Na tunavyokuwa na maisha yao unakuta kwamba sasa watoto kama hao au wenye tabia mbaya wakiwemo katika kanisa wa namna hiyo ndio wanaharibu, wanachachusha ile kanisa, na wanapozidi kwa wengi wanafunika na giza lao. Mwisho kanisa linaanza kwenda kwa kusuasua. Wa mchungaji unakuwa mzigo mzito, anakuwa amebeba mzigo mzito, anatembea kwenye mchanga. Mzigo wa nini? Wa madhambi ndani ya mioyo ya watu walioachiliwa madhambi yao. Acha kutunza dhambi kanisani, litunze kanisa katika usafi, katika usafi. Maandiko yanasema mtakuwa watakatifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo mtakatifu. Kwa nini? Hakuna yeyote atakayemwona Mungu asipokuwa mtakatifu. Hakuna. Sasa chagua, ugaregare madhambi, ufunikiwe funikwe, upakwe pakwe mafuta kwa nyuma ya chupa kwamba endelea hivyo hivyo, utaendelea kubadilika taratibu, utaendelea kugeuka taratibu. Unageukaje taratibu bila kuambiwa ukweli kwamba hapo umekosea, bila kupepesa macho? Ukikuta mtu unatenda madhambi anakupaka paka na kupuliza puliza, ujue na yeye anatenda madhambi kwa siri, hana ujasiri wa kukukemea wewe au kukuonya au kukurekebisha au kukusaidia kwa namna yoyote ile. Kwa sababu kusudi la mtumishi wa Mungu wa kweli, anatengeneza watu waende mbinguni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana itampasa aombe kwa bidii, amsihi Mungu mwenye watu hao, asome la Mungu, ajilisha awe na nguvu za kiroho kupambana na nguvu inayovamia watu, kuwapotosha, kuwapeleka nje ya njia ya Mungu. Ni kazi na wajibu wa mtumishi wa kweli. Lakini yule anayepaka paka mafuta anabembele, yani si anapoza poza maneno, au unajua, tunajua kuna matatizo siku leo, majaribu ni mengi, lakini vumilieni, endeleeni hivyo hivyo, jitahidini. Huyu hafai, ni mtafuta pesa, chakula chake ni maisha yako, anataka pesa yako tu ashibe ale. Lakini mtumishi wa kweli ukikosea atakuita, atakwambia imekuwaje umefanya hivi hapa, utajieleza. Akikuta umezembea atatambua hapo aidha umezembea au ni mvivu au vipi, na kwa kuwa anakufahamu, aidha atakukemea au atakuonya au atakurekebisha, na atakufuatilia kwamba je, maonyo aliyokupa unayaheshimu na kuyazingatia na kuyasimamia, na hivyo unaanza kuonyesha kubadilika au bado unaendelea mwenendo ule. Na mwisho atakuita akuchukulia hatua ya kukupa adhabu, aidha kukutenga. Japo wengine walioshindwa watakwambia kutengwa hakupo katika Biblia. Hii inatokana na ufahamu wa mtu, uwezo wa kumjua Mungu na neno la Mungu, kusoma neno la Mungu na kulielewa. Atatetea hayo, na pengine mfuatilie vizuri, utagundua baadaye kwamba ana matatizo hayo hayo. Wanaanza kulidhoofisha neno la Mungu, kuliondoa makali yake, maana linamuumiza mwenyewe. Unajua neno la Mungu li hai, ni upanga ukatao kuwili. Mimi napohubiri hapa, lazima moyoni humu linakata, linanichambua mwenyewe kwamba hicho ninachosema ni kweli au hapana, mwenyewe mbona niko humo. Na ndio maana daima wakati wote unaposimama kuhubiri habari za Mungu, hakikisha maisha yako wewe mwenyewe ni safi.
Vinginevyo utahukumiwa, hutapona. Na tena hukumu yako ni kubwa, hukumu ya mhubiri, hukumu ya mwalimu wa neno la Mungu, sijui nani, mtume, nabii, ni kubwa. Na tena kama ni nabii wa uongo, au mtume wa uongo, au mchungaji wa uongo, au mwalimu wa uongo, hukumu yake ya kutisha. Maana anapotosha watu, hawaambii ukweli, wachague kufuata au kuacha. Acha kupaka paka mafuta watu kwa nyuma ya chupa. Waambie ukweli, sio watu wako. Mungu anasema tabiri ukweli. Katika Biblia kulikuwa na manabii wa uongo kabisa ambao Mungu aliwakemea, alishindana nao. Walikuwa na tabiri amani, amani, wakati hakuna amani. Upendo, upendo, wakati hakuna upendo. Mungu akawakemea, akawaambia hao sikuwatuma. Ukisoma Biblia utagundua Mungu anataka useme na watu wake neno la Mungu lilipo. Neno la Mungu ni upanga, tena ni moto. Halipepesi macho, halijali huyu ni nani, ana pesa, hana pesa, amesoma, hajasoma, mfalme wa namna gani au vipi, mtwana au vyovyote. Neno la Mungu linapita kama upanga ulionyoka, maana Mungu ni neno na Mungu hapindi. Akisema acha, uache. Akisema nenda, uende. Fanya, ufanye. Usianze kubadilisha, kutengeneza, kukibatilisha kile kiwe katika muundo unaotaka wewe au unaopendeza wanadamu. Ili kwamba ionekane kama wanadamu. Mtu mmoja alinialati. Akasema umefika huko, usihubiri ukweli wote kama unavyohubiri kwenu, watu watakukimbia. Nikamsikiliza, lakini moyoni mwangu nikasema mimi siwezi kuhubiri ubatili, unafiki. Nikamwambia unashukuru. Lakini aliponipa nilinyosha. Nikashangaa wale watu wakasikiliza kwa makini, wakapokea ile neno kabisa, alafu wakafurahia ujumbe wangu. Mwisho akatayari. Maana wengine walikuja kunishika mkono kwa kuniletea kasadaka kwamba asante kwa neno zuri. Unaona hofu za watu na kushindwa kwa watu. Mtu anaweza kuhubiri ukweli au kuhubiri uongo kwa sababu aidha anataka pesa yako, akupendezeshe unachotaka, au anakuogopa kwamba utamkimbia. Kwa anataka ujaze pale kwa sababu anajua sadaka yako anaitaka. Kwa atataka yale unayopenda penda wewe, ndio atakuhubiri hubiri. Huko ukijua kibiblia huendi mbinguni, kwa sababu unaambiwa visivyo. Kwa hiyo hutayaweka maisha yako sawa sawa, utafuata hivyo. Na kwa kuwa na jina la kuwa mchungaji, jina la kuwa hai na yamekufa. Maana mchungaji wa kweli, Biblia inasema mchungaji, watu wanatazamia mchungaji ni mtu wa kweli, msafi, kwa ana jina la kuwa hai. Lakini kumbe ana jina lakini la hila, la kupotosha watu. Huyo ole wake na hatadumu. Hutadumu. Wewe unapotosha watu, hutadumu. Ungoje tu, Mungu amekuweka kwa akiba kwa muda, nafasi iko, atakutupa nje upesi, hutadumu. Kwa hiyo ndugu zangu, hakikisha kukamilisha maisha yako. Kama umeokoka kweli, ishi kwa maisha ya kweli. Na ukiokoka kweli utakuwa msaada wa Mungu. Kwa sababu mtu aliyokoka kweli anakuwa chombo cha kweli cha Mungu. Na Mungu anaweka vipawa kwa mtu wa kweli ili awe msaada kwa watu, kwa sababu atapeleka cha kweli. Lakini kama ni mwovu, utatumiwa na ibilisi tu kuendelea kupandikiza madhaifu madhaifu kwa watu. Watakuwa ni hawaeleweki, wameokoka hawajaokoka, watu watakuwa wanachanganyikiwa nao, hao jamaa wameokoka hawajaokoka. Kwa sababu utaona maisha ya mchanganyiko yasiyo safi. Sasa Mungu haendi kamwe na wanaojichanganya kamwe. Kuna kanisa katika makanisa hili, Kuna katika makanisa hayo saba kulikuwa na kanisa lingine nalo lilijifanya kwamba halina haja chochote, limejitosheleza. Mungu Yesu akalikemea kwamba ni mpofu na hujui chochote, na kupa shauri utubu, vinginevyo nakuja na kung'oa. Unaona, hayo ni maneno ya Yesu. Yesu ana mchezo na mchanganyo wa dhambi. Anataka tuwe imara thabiti, kwa sababu kama shetani mwovu kwa uovu wake, pia watu wa Mungu ni watakatifu kwa utakatifu wake. Na hiyo ndio inajenga, tunajengwa kwa neno la Mungu. Maandiko yanasema tunajengwa juu ya mafundisho. Neno la Mungu ni kujifundisha, linatupa uthabiti wa moyo. Neno la Mungu alitufundisha kwamba uzidi kudorora, bali uzidi kuwa hodari, uzidi kuwa hodari. Uliokoka umewekwa kuwa hodari. Wokovu ni uhodari, umetoka katika mikono ya Ibilisi. Hiyo kazi haikuwa rahisi. Sasa umefika katika wokovu, unapaswa kuzidi kuwa hodari katika wokovu. Maandiko yanasema na katika uweza wa nguvu zake, uweza wa nguvu zake, mzidi kuwa hodari katika Bwana Yesu na katika uweza wa nguvu zake. Yesu aliishi maisha makamilifu yenye nguvu kumwaibisha Ibilisi. Watenda dhambi walienda, walipokea msaada kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, kwa sababu alimpendeza Mungu. Huwezi kumpendeza Mungu na uovu, hata huwezi. Huwezi. Mungu apendezwi na waovu, anapendezwa na wanaotubu na kuacha. Kwa wafundishe watu kweli, na wewe uliyefundishwa au uliokolewa, ishi maisha ya kweli, usibabaishe watu. Waelewe kwamba huyu binti ameokoka, huyu mama ameokoka, huyu baba ameokoka, huyu kijana ameokoka, kwa maisha sahihi yasiyobadilika badilika, yasiyo na kigeugeu, yasiyo kinyonga nyonga. Kinyonga akienda mahali ambapo rangi ni nyekundu atabadilika kwa mwekundu. Akienda mahali pa kijani atabadilika kwa kijani. Ataenda mahali pale sio ataonekana sio namna mweusi, atakuwa mweusi. Anabadilika kwa hana msimamo. Yule yule ulimuona sasa hivi wakimkuta mahali pengine yuko tofauti. Maisha namna hiyo katika wokovu hayapo. Ni maisha ya ubabaishaji, watengeneza dini, mawazo ya kuabudu tu chochote, hata kuabudu mti, hata kuabudu majongoo, hata kuabudu makaburi, nayo ni ibada zake. Lakini ibada takatifu lazima uache uovu, lazima. Na wewe unayehubiri kweli ya Mungu, hubiri kweli, usihubiri vitu vingine tofauti visivyombadilisha mtu roho yake. Tunashughulika na roho ya mtu, hiyo imepotea, inatakiwa irudi kwa Mungu. Mungu anahitaji roho, alikupulizia kwa nafsi hai, anataka urejee katika uzima wa kweli wa kiroho. Kuangalia jinsi unavyoishi. Usiitwe umeokoka, usiitwe mtu wa Mungu wakati sio mtu wa Mungu. Usiitwe kuwa unamwabudu Mungu wakati unaabudu vitu vingine. Usiitwe unamtumikia Mungu kwa maana unatumikia tumbo lako, unatumikia mawazo yako, unatumikia dini yako, humtumikii Yesu Kristo. Tunamtumikia Yesu Kristo kwa maneno ya Yesu Kristo, kwa maisha ya Yesu Kristo. Tunawaonyesha watu Yesu, tu mashahidi wa Yesu Kristo, kwamba Yesu anaokoa, anabadilisha, anaponya. Mimi mwenyewe ameniokoa. Kama kuna jambo nikosoe, na ukinikosoa nitakushukuru pia, nitalisaisha kama lipo. Lakini kama nikosoa uongo, nitatabasamu, nitakuacha, nitajua tu huyu ameamua kunizomea tu, ni wa kumhurumia, si mtu wa kweli. Kwa usijichanganye, usiwe na, hakikisha jina lako la wokovu ni jina la, una haki kuitwa umeokoka. Ni wewe uko hai, sio mfu.
Matendo yako, matendo ya mfu ni yale madhambi, hayo ni matendo mafu. Madhambi aina yote ni matendo mafu. Kwa hiyo anayetenda matendo hayo maanake pia ni mfu, na ndio maana Mungu hataki uendelee kwa mfu, anataka ufufuke kutoka kwa wafu, urejee uzima wako, uwe na uhusiano wa Mungu kama mtu uliyeumbwa kwa heshima ya Mungu. Mungu alikuleta duniani kwa heshima kubwa. Wewe ndio unajidhalilisha, unapoteza heshima ya Mungu. Mungu anahuzunika, usimhuzunishe. Leo fanya maamuzi ya wokovu sahihi. Unasikia ndugu? Usimeokoka wakati maisha yako si sahihi. Tengeneza maisha yako, rekebisha mwenendo wako, uwe na wokovu kweli kweli wa kweli. Na unaposema unampenda Mungu, mpende Mungu kikweli kweli. Maanake unaposema mpende Mungu, unampenda Mungu, maanake huwezi kumkosea. Kwa sababu kama rafiki yako unampenda, huwezi kumkosea rafiki yako kama unampenda na ni rafiki yako. Sasa Mungu ni zaidi ya rafiki, ni Mungu aliyetuumba sisi, kazi ya mikono yake, na lazima turejee kwake. Kwake ndiko kwetu. Tusipokuwa safi tutatupwa motoni. Imarisha maisha yako, simamisha wokovu, usichanganye watu, usilitukanishe jina la Yesu kwa matendo yako. We mhubiri, acha kuhubiri uongo, acha hubiri ukweli juu ya dhambi. Tena hubiri watu watubu dhambi, sio wapate pesa, sio wajenge majumba, sio wale na kunywa vizuri. Hayo ni matokeo ambayo asili yake mema yote yanatoka kwa Mungu. Ibilisi anatumia hayo mema kwa udanganyifu, kama mtu anayetaka kunasa panya akampa nyama, panya akafikiri kwamba anapendwa, kumbe amekuwa kwenye mtego. Mara akiingia pale anapigwa na anakamatwa pale pale. Ibilisi anatumia mambo haya ya Mungu mazuri kukunasa. Ndio maana anaweza kukunasa kwa pesa. Kunasa kwa pesa, kakupa litamala pesa mpaka ukataka hata kuua watu, kawa jambazi wa kunyonga watu upate pesa, au utoe makafara upate utajiri wa kuwa na majumba, maduka, sijui mapesa mengi, kumbe umemwaga damu. Lakini kilichokuvuta fedha, Ibilisi ameingia kwenye fedha, kwa amekuvuta, amekutamanisha. Kwa nini huna nguvu ya kuzicontrol? Kwa sababu huna control. Yesu ni controller ndani ya mtu, ni mtawala, ni break. Ibilisi akitaka kusukumiza upotelee mbali, usema hapana, kuna neno kiasi. Unajidhibiti maisha yako, sio unalewa utajiri, sio unalewa madaraka, sio unalewa nini. Hapana, unatawala vitu vyote. Tuliumbwa kutawala, sio kutawaliwa. Tuliumba kuongoza ulimwengu, sio kuongozwa na ulimwengu. Tuliumbwa kuviongoza vitu, sio vitu vituongoze. Tuliumbwa kuwa watoto wa Mungu, na kwa kuasi kwetu tukawa chini ya Ibilisi, lakini Yesu alikuja kututoa katika shimo la uharibifu akatuketisha pamoja. Kwa tunapookolewa tunaketishwa pamoja na Kristo, tunakuwa na mamlaka ya Kristo. Panapotakiwa kusema hapana, tunasema hapana, sivyo sivyo, ndivyo ndivyo. Ibilisi hatuburuti. Rejea kwa Mungu, simama vizuri, usitetereke. Uonyeshe ulimwengu kwamba wokovu upo duniani na Yesu anaokoa. Tenda mema, jina la Yesu litukuzwe. Waambie watu ukweli, watoke kwenye vifungo vya dhambi. Usiwe mtumishi wa Ibilisi kwa namna yoyote, ili ule na kunywa na kuwa na mapesa na utajiri mwingi, kumbe unapeleka watu jehanamu. Injili yote mfu ya uongo yoyote inapeleka watu jehanamu. Ina vini macho vya bandia vya mafanikio, lakini huko ndani ni mafanikio ya giza. Ibilisi naye hutengeneza mafanikio yake ili akukamate.
Ndio maana utaona kama kwa muda kama vile mambo yako vizuri, ghafla unakuta yanaibuka tena, kwa sababu ni vitu vya muda, bandia, artificial, vina mfano kama vitu vya Mungu lakini vya Ibilisi. Ukijiingiza unafungwa humo, hutoki. Unaingia ile pepo la vitu hivyo, unafungwa na kuwa mtumwa. Utaendeshwa, utafanya kila kitu, utatiwa giza na ufahamu. Jiepushe walaghai wa Injili, wafundisha uongo uongo au maneno rasha rasha, pasho pasho, tepe tepe. Tafuta mtu anayekuambia ukweli juu ya dhambi yako na njia ya kutoka dhambini na jinsi ya kuendelea katika maisha matakatifu. Hapo ndipo kaa hapo, ufundishwe, ujengwe, uwe chombo cha Mungu kinachotegemewa na kuwa tayari kumpokea Yesu anapokuja. Hayo ndio maisha ya wokovu, lakini sio maisha kama ya kanisa hili, kuwa na jina lililo hai lakini umekufa. Watu wanafikiri wewe ni mtu wa Mungu, kumbe ni mfu, ni mtu wa shetani tu, lakini umeficha mambo. Hutaficha daima, utafunuliwa tu. Kwanza unajulikana kwa Mungu, huwezi kuficha, na kwa watu wa Mungu wa kweli watakubaini. Wakikutazama tu uso, wanagundua, wanahesabu kabisa, huyu hana chochote humu ndani, ni mfu, kwa sababu wana macho ya kutambua sura ya Mungu, atajua kwamba huyu sio kwenu, sio mwenzenu. Mtafute Mungu madamu anapatikana, mche. Mbinu pekee ya kufanya maisha yako iwe imara, hakikisha kabisa unajitenga na kina uovu, unasoma na Mungu na kuliamini na kuliishi, unaomba daima bila kukata tamaa, unahubiri Injili, unawaambia wengine habari za Yesu, wamjue Mungu na kuachana na dhambi. Hayo ndio maisha yatakuimarisha, utafika mbinguni bila utata wowote. Na sasa nataka nikuombee, na juu umenisikia, nami nashukuru kwa sababu nimekuambia ukweli, sina hatia. Shika maneno haya, tuende mbinguni pamoja. Na sasa nataka kukuombea baraka za Mungu. Baraka ya kwanza ni wokovu, au kama ulikuwa yumba yumba na urudi katika wokovu sawa sawa, fuatisha maneno haya. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa maneno ya uzima ulionipa leo. Nisaidie, ninakubali kurekebisha maisha yangu yote. Nipe uwezo sasa, nigeuze Bwana. Naomba neema yako na nguvu zako ya kukataa mabaya na kuishi katika mema unayonifundisha. Nisaidie katika jina lake Yesu.